Yo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizi, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Hivyo yani kila mtu anafahamu kabisa kwamba Harmonize alijiunga na lebo ya WCB toka mwaka 2015 na aliachia ngoma kali ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Aiyola kwa mara ya kwanza kabisa. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza hivi beef la WCB pamoja na Clouds nani kalianzisha? Bana, nitaenda kusanua kuhusiana na yote, tutajua ni nani mwanzilishi wa hili beef na beef lilienda vipi. Bana, ikumbukwe kabisa kwamba siku ya tarehe 8 Februari ni siku ambayo Sallam SK aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba alimdisi, yani tuseme alimdisi kiongozi wa Clouds ambaye kwa sasa hatupo naye tena na tusingependa kumtaja kwa majina kwa sababu wote tunafahamu kwamba tayari kashatangulia mbele za haki. Na aliweza kumdisi na kusema kwamba asingekuwa Joseph Kusaga ningeweza kuanika mabaya ambayo umekuwa ukiyafanya kwenye industry, lakini nimemheshimu Joseph Kusaga. Sasa baada ya kuandika hivyo, Sallam SK ilikuwa ni Februari 8 mwaka 2018 ndo ilianza kutapakaa taarifa kwamba kuna bifu ambalo linaendelea kati ya Clouds pamoja na WCB, na toka siku hiyo hatukuwahi kuona tena ushirikiano wote ambao unaendelea kati ya WCB pamoja na Clouds. Na Clouds kabisa wakaamua kuzima ngoma za WCB, na tuliona kabisa kwamba WCB na wenyewe wakapambana mpaka wakapata kituo chao ambacho kinafahamika kama Wasafi TV na Wasafi FM kwa ujumla kama Wasafi Media. Sasa beef lilianza vipi? Tunafahamu kabisa kwamba Sallam SK ndio mmiliki wa kituo cha Dizzim Online ambacho Dizzim Online kimekuwa kikifanya vizuri kabisa kwa sababu kinafanya interview bora kwa upande wa TV na kwa upande wa YouTube. Sasa Sallam SK alifanya interview juzi kati na kituo cha Dizzim Online ambacho pia Sallam ndo mmiliki husika kabisa wa kile kituo. Katika ile interview aliweza kufunguka vitu tofauti tofauti, kwa sababu siku za nyuma tulimsikia Joseph Kusaga ambaye ndo mmiliki wa Clouds alifunguka katika kipindi cha Wasafi ambacho kinafahamika kama Bartender, na aliweza kuunlock mambo tofauti tofauti. Sasa na Sallam na yeye kwa upande wake amekuja akaunlock vitu vingi ambavyo tunaenda kuvifahamu siku ya leo. Kitu ambacho Sallam alikiongelea kikiwa cha kwanza, alisema kwamba bifu la Clouds pamoja na Wasafi chanzo chake kikubwa ni Harmonize. Kwamba bifu lile lilitokea pale ambapo Harmonize aliachia ngoma yake ya kwanza ambayo inafahamika kama Aiyola. Baada ya kuachia Aiyola, Harmonize alikuwa hajafanya show yake yoyote ndani ya Dar es Salaam. Lakini tunafahamu kwamba kuna tamasha ambalo linaandaliwaga na XXL ambacho ni kipindi cha Clouds linafahamika kama After School Bash, ambalo linakuwaga likiwakusanya wanafunzi tofauti tofauti kutoka pande tofauti tofauti, most especially hapa Dar es Salaam. Sasa XXL na Clouds kwa ujumla waliwaomba WCB kwamba Harmonize akaperform katika tamasha hilo bure kabisa bila kulipwa hela yoyote. Na kwa sababu Harmonize alikuwa ni msanii mchanga kwa kipindi hicho, uongozi wa WCB ulikubali kwamba tuko tayari kumtoa Harmonize akafanye show ya After School Bash bure, lakini tuko tayari endapo nyie mtamchangia angalau mtamchangia nguo za kuvaa katika show hiyo na mtawachangia madancers nguo za kuvaa madancers na pesa kidogo angalau 500,000, tutakuwa tayari Harmonize aje kuperform katika tamasha la After School Bash. Lakini Clouds hawakujibu kabisa, walikasirika, hawakuwa tayari kumchangia Harmonize mavazi, na WCB walisema basi Harmonize asiende. Baada ya kuzuia hivyo, na Clouds walikasirika moja kwa moja, walizima ngoma za WCB na Sallam akasema kwamba ndipo bifu lilipoanza, ndo zilipoanza chokochoko za WCB pamoja na Clouds, mivutano ya huku na huku ikaanza, japo kulikuwepo kuna mahusiano, lakini mahusiano hayakuwa mazuri zaidi. Tunakumbuka kabisa kwamba watu ambao walikuja kuonesha kwamba Clouds na WCB bado kuna bifu. Tunakumbuka kuna kipindi ambacho Soudy Brown pamoja na Kwisa Mzee Mkavu all the way from Shilawadu, ambayo ni kipindi ambacho kinaproduciwa pale Clouds, waliwahi kupewa kipigo na Mose Iyobo na wakaanza kulalamika na kudai kwamba wametumwa na bosi wao, kitu ambacho kiliweza kudhihirisha kwamba huenda kuna bifu ambalo linaendelea kati ya Clouds pamoja na WCB. Sasa wataalamu wa mambo wameweza kwenda mbali na kusema kwamba bifu la Clouds pamoja na WCB limekuwa sio bifu zuri kutokana na kwamba Wasafi pamoja na Clouds wote ni wadau wakubwa wa mziki wa Bongo Flava kutokana na kwamba ni wamiliki wa vituo vikubwa ambao vinafanya vizuri kabisa, ambao tayari ni watu ambao tayari wana exposure ya maisha, wanajuana na watu tofauti tofauti, lakini vile vile ni watu ambao vile vile wanasimamia matamasha makubwa hapa Tanzania. Tukiongelea matamasha makubwa, tunaliongelea tamasha la Wasafi Festival na tunaliongelea tamasha la Fiesta. Kwamba ili bifu limekuwa sasa linaharibu mziki kutokana na kwamba mtu akifanya tamasha la Fiesta anakuwa tayari anauoga kwamba aweza akapata nafasi tena katika Wasafi Festival. Mtu akifanya Wasafi Festival anakuwa anauoga kwamba tayari aweza akapata nafasi kule Fiesta. Au mtu akija akafanya interview katika kituo labda maybe cha Wasafi anakuwa anaogopa sana, anajua kwamba next time atapata nafasi pale Clouds. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikiwashtua sana. Lakini Harmonize huyu huyu ambaye anatajwa kwamba ndo chanzo cha beef la Clouds pamoja na Wasafi, tumekuwa tukimuona baada ya kuondoka katika lebo ya WCB Septemba mwaka huu, ameenda kufanya interview pale Clouds, na tuseme yani wamemaliza beef kati ya Harmonize pamoja na Clouds, kwa sababu hata ngoma kubwa ambayo inafanya vizuri mega hit ya kwanza ya Harmonize baada ya kuondoka katika lebo ya WCB ambayo inafahamika kama Uno, alitambulishia katika kituo cha Clouds FM. Bana, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwachanganya Watanzania, yani vikiwafanya Watanzania waendelee kupasha ubongo na kudai kwamba huenda kuna vitu ambavyo hawa watu wanatuektia, yani kuna vitu ambavyo viko nyuma ya carpet ambavyo wanavifahamu hawa watu wenyewe. Sisi ni mashabiki tu, tuendelee kuangalia vitu kwa juu juu. Vitu ambavyo Watanzania waliweza kwenda mbali na kujiuliza kuhusiana na hili beef la Clouds pamoja na WCB ni ule uhusiano uliopo kati ya yule mkali ambaye ndo mmiliki wa WCB ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Ifahamike kabisa kwamba Diamond Platnumz ndo CEO wa Wasafi na Joseph Kusaga ndo mkurugenzi au ndo mmiliki pia wa Clouds au ndo CEO wa Clouds. Sasa uhusiano wa Joseph Kusaga pamoja na Diamond umekuwa ni mkubwa kabisa, yani hawa watu ambao ndo wamiliki wa hivi vituo ambavyo vina tofauti wamekuwa hawana utofauti wowote, kwa sababu Kusaga pamoja na Diamond wameonekana katika mikutano tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti wakienjoy muda ambao tayari watu washadai kwamba Clouds pamoja na WCB wana bifu, lakini hawa ma CEO wanakutana sehemu, wanafanya biashara, wana mahusiano mazuri. Sasa hichi kitu kimekuwa kikiwaumiza watu vichwa na kujiuliza, je, hivi ni kweli kuna beef kati ya watu wawili endapo mmiliki wa huku na mmiliki wa huku wana uhusiano mzuri? Sasa hili beef linakwenda vipi? Watu wamekuwa wakijiuliza sana na kudai kwamba labda huenda kuna vitu viko nyuma ya carpet. Na ikumbuke kabisa kwamba juzi kati iliwahi kusemekana kwamba yule Joseph Kusaga ni mtu mwenye share zake pale WCB, lakini hizo zilikuwa ni tetesi kwa sababu Joseph Kusaga alishindwa kuthibitisha kwamba ni kweli anamiliki share katika kampuni ya WCB au kampuni ya Wasafi. Sasa kitu kingine ambacho kimekuwa kikiwashtua mashabiki wengi ni kwamba kama mtu unafuatilia vizuri mitandao ya kijamii utakuwa unamfahamu official Jembe ni Jembe, yani Jembe ni Jembe ndio official manager wa Harmonize kwa sasa, ndio mtu ambaye amekuwa akifanya naye kazi, na ukimwangalia Jembe ni Jembe ni mtu ambaye tayari ni mdau wa mziki kwa muda mrefu na anamiliki Jembe FM ambayo iko Mwanza, na ni mtu ambaye ana historia kuanzisha matamasha makubwa kama Jembeka Festival ambayo iliwahi kumleta Ne-Yo kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, ambapo walifanya bonge la show pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kwa mtu ambaye anafahamu vizuri atakuwa anafahamu mambo kiundani, kwa sababu inasemekana lile jukwaa ambalo WCB wanalitumia kwa sasa, yani lile jukwaa nzima, lile jukwaa mmiliki wake anafahamika kama Jembe ni Jembe ambaye ndio official manager wa Harmonize. Sasa kitu cha manager wa Harmonize ambaye Harmonize ana uhusiano kwa sasa na WCB, lakini meneja wake ndo mtu ambaye anawapa jukwaa au ambaye anawapa ile stage WCB waende kuitumia kufanya matamasha yao ya Wasafi Festival sehemu tofauti tofauti hapa ndani na nje mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hichi kitu kimekuwa kikiwaumiza watu vichwa na kujiuliza, je, uhusiano uko vipi kati ya Jembe ni Jembe ambaye ndo meneja wa Harmonize na Clouds ambao wanabifu na WCB, lakini mameneja wao wana uhusiano mzuri tu, na watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kuna vitu ambavyo wanavifahamu hawa watu au hizi pande zote tatu, lakini Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavifake au wanatuektia sisi ambao hatuvifahamu katika ili bifu husika. Lakini kwa sasa ifahamike kabisa kwamba Harmonize anasemekana, sio inasemekana, inaonekana kabisa kwamba ana bifu na Clouds, lakini toka Harmonize atoke katika lebo ya WCB hajaonekana akifanya interview yote Wasafi. Huenda kuna tofauti sasa ambazo zinaendelea kati ya Harmonize pia na Wasafi. Kama mtazamaji wangu, mimi naamini na maoni yako, utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section, na ukishaweka maoni tu nitakujibu. Boom shakala.